Yeye para ni nini tu, oh, mara angali na hasira, ngoja kwanza hasira sitaisha tu.
Ndugu yangu, mimi sitakuficha, huyu mwanadada asha move on. Hata vile unasikia ameenda kwa duka ilhali wameweka Radio Jambo hapo nyuma, hiyo ni wazi kwamba alikuwa hapo karibu, alikuwa anasikiza na ameamua hataki kuongea na wewe.
Kweli.
Huo ndio ukweli wa mambo, tukufichi ndugu yangu.
Sasa Gidi, naweza fanyaje?
Sasa si itabidi sasa wewe ukubali uendelee na maisha ama usikize maoni ya wanajambo?
Wacha nisikilize wanajambo, lakini mahali penyana ako angeenda na simu kwa tuka tungeongea ingekuwa mzuri.
Sasa sisi
Radio Jambo patanisho.
Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ametuma ujumbe hapa akisema, hello Radio Jambo patanisho. Mimi naitwa Kevin, ana miaka 23 lakini jina ya mtaa ni Sami. Ai, unaitwa Kevin lakini mtaani unaitwa Sami eh? Naomba mnipatanishe na mke wangu Sharon Atieno ambaye ana ama Mama Melan ana miaka 22. Tumekuwa kwa ndoa for 1 year 3 months na tuko na watoto wawili. Tulikosana mwaka wa 2022 ambapo mimi nilikuwa namsumbua sana juu ya kuenda nje ya ndoa. Sasa hii nasikia ako Nandi Hills na mimi niko Meru, na akanipatia namba ya Sharon pale. We Kevin na Sharon, hao ndio majina ukisikia kwa patanisho ujue mambo itakuwa na kazi ngumu pale. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia huyu Kevin, lakini mtaani anasema anajiita Sami. Sasa sijui nimuite jina gani. Kwa hivyo naomba ashike simu yetu ili atueleze kilichotokea na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo kitengo cha patanisho. Tayari ameshatueleza ilikuwa ni mambo ya kuendaenda nje ya ndoa.
Please enter your password followed by
Kawaida na ya kina Kevo, eh? Mambo ya usherati, eh?
Thank you.
Wanapenda sana. Kwa hivyo wacha tumtafute ili tuone vile tunakabiliana na hii kesi yake.
Hello.
Hey, Kevin.
Yes.
Sasa unataka nikuite na jina gani? Kwa sababu umeandika hapa mtaani unaitwa Sami.
So Sam inajulikana sana.
Oh, kwa hivyo nikuite Sami.
Yeah.
Sasa Sami,
Yeah.
wewe ni kijana mdogo hivi na tayari umeanza usherati na uko na mke na watoto wawili. Eh? Nini likupeleka kwa mambo ya kuenda kando kando ya ndoa?
Si hata mimi, ni yeye.
Oh, ni yeye ndiye alikuwa anaenda kando kando ya ndoa.
Yeah, ni yeye ndiye alianza.
Hebu kaa mahali pamoja kwa sababu nasikia kelele sana. Unapambana na nini?
Okay. Nilikuwa naingia kwa nyumba.
Haya, ingia utulie tafadhali kwanza kwa sababu hiyo kelele itatusumbua.
Yeah.
Eti unasema Sharon ndiye alikuwa msherati.
Yeah. Sana. Sasa huyu msichana ilikuwa wakati nilikuwa nafanya huko Kano, na wakati nilikuwa nafanya huko nilipatana na yeye, nikaamua ni settle na yeye. So hadi niliamua nikaacha kazi huko
Ukaacha kazi huko.
juu yake tu, juu nilishampata. So nilisema tu hakuna haja nikae huko na already nishapata msichana wao huko, so nikatoka nikaenda na yeye nyumbani
Nyumbani wapi?
kwetu huko Kisumu Nyakach. So kukaa naye huko nikakaa naye, na kuna rafiki yangu alinipea connection ya kazi, na nikakimbia tena tukaenda naye, tukatoka naye pamoja tukaenda huko za Chemelil. So kuenda huko Chemelil, mi nikitoka nikienda kazi asubuhi napata huyu msichana huyu, nilimpata na mtoto mmoja mwenye alikuwa na 2 years and a half. Sasa huyo mtoto ndo anakuja ananiambia, "Daddy, najua mami alikuwa na rafiki yako hapa kwa nyumba." Na nauliza, ai, rafiki yangu mgani? Si rafiki yangu mwenye ulienda unaendanga naye kazi, mnakula naye hapa pamoja kila siku.
So nasema mtoto hajaidanganya na au kama na hiyo kitu, yeye ni mtoto mdogo, hawezi sema kitu kama hiyo kama sio ukweli. So mi niliamua tu nikasema nitachunguza polepole, sitaki niingilie haraka, but nitachunguza tu nisikie side of the story. So wakati nilitoka kazi, nilitoka mapema, ilikuwa Saturday tulilipwa, so nilitoka mapema, hakutarajia. So kukuja kwa nyumba ndio nikampata na huyo kijana mwenye huyo mtoto wangu alikuwa ananiambia.
Ukampata kwa nyumba yenu?
Wakilala kwa kitandangu tu.
Ukachukua tu gani?
Walala tu pamoja hapo kwa kitanda. Mtoto alikuwa tu kwa mlango. Hata mtoto wenye aliniona alishtuka sana. So mtoto kuniona akakimbia huko ndani akaambia mami, dadi amekuja, dadi amekuja. So mi kuchungulia kwa dirisha nikamwona na ndikuwa rafiki yangu mwingine hapa. Siri ilinishika sana, hata hao marafiki wangu walinishika wakanipeleka wakanifungia kwa nyumba yao. Na huyo jamaa akatoroka mbio. Sasa uzuri hakuepa juu hao watu walimpigia kelele, watu wa boda wakamshika. Watakaomba msamaha akatoroka akaachwa hivyo. So mi sikujua, sikufaulu kumpata, alienda tu hivyo. So msichana tukakaa na yeye hivyo, tulikuwa tunasumbuana tu by the way. Na mambo ya wasichana wavulana tu, ako tu hivyo hivyo tu. Siku moja akaamua tu kutoka. Na mimi sikujua venye alitoka. Hiyo wakati nilikuwa on Sunday, nilienda kuwatch game ya Chelsea, ilikuwa final Chelsea na Brighton Everton.
Okay, kwa hivyo sasa hivi ninapozungumza na umesema huyu mwanadada yuko wapi?
Yuko huko side za Kericho.
Kericho, mmekuwa mkiongea tangu atoke?
Tumeongea, tunaongea, anataka arudi na sijui kaa amebadilika ama nini, na ananisumbuanga kila siku, anataka saa zingine ananiambia juu alitoka na mimba. Ananiambia mimi nishazaa, nataka niende nichukue huyo mtoto.
Na au sure yu kwamba ni mtoto wako huyo?
Hapo ndio sasa nakuanga na shida kidogo.
Kwa sababu huyu mtoto wa kwanza ni yule alikuja naye.
Ni yule alikuja.
Na hii huyu ambaye amejifungua anasema ni mtoto wako.
Anasema ni wangu tena, ananipigianga simu kila siku, kila siku, kila siku akaniambia kuja uchukue.
Wewe umefanya hatua gani kuweza kujua kama ni mtoto wako?
So mimi nilikuwa namuuliza, are you sure that child is mine? Na akaniambia yeye ni kweli ni yangu. Yeah, so sawa. Hapo sasa ndio nikaamua tu acha nisikie maamuzi yake ameamua aje. So ndio nione venye naweza mrudisha.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute ili muongee, na naomba tafadhali utulie kwa sababu kuna kelele sana mahali huko ndugu yangu.
Okay, sawa.
Tulia, tulia, wacha kuguzaguza vitu, tulia mahali pamoja ili tumalize kesi yako, sawa?
Sawa. Sawa.
Usitembee tembee tafadhali.
Haya poa.
Haya, tunatafuta Sharon baada ya dakika kama mbili hivi. Karibu tena Radio Jambo, naona pale ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44. Tunaendelea na patanisho. Umesikia vile huyu ndugu Kevin amejieleza, nasema alifumfumania mke wake na jamaa fulani, kisha baadaye wakaishiishi kidogo, kisha mwanadada akatoroka. Anasema mwanadada sasa anasema aliondoka na mimba na anataka kurudi. Amekuwa akipigia pigia Kevin simu. Sasa Kevin pia ni kama ako kwa njia panda, kwa sababu hana uhakika kama huyu ni mtoto wake, alafu pia hana uhakika kama mwanadada amebadilika. Lakini ukimsikia kwa makini ni kama anataka huyu mwanadada arudi. Haya, wacha tumpigie Sharon
Please enter your password followed by the pound key.
ili tusikie wasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu lengo la patanisho ni kuleta waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Na kama anahisi anataka kurudiana na Sharon, basi wacha tumsaidie. Hello Sharon, Sharon. Hello.
Yes.
Sharon, habari ya leo?
Si Sharon,
Ni nani?
rafiki yake.
Oh, rafiki yake.
Mm.
Sharon.
Hello.
Sharon yuko wapi?
Sharon hayuko karibu.
Ameenda wapi?
Niko mbali kiasi na yeye.
Oh, mbali sana.
Sasa
Eh.
Okay, si kwamba ako tu hapo karibu na utake niongee na yeye jamani.
ya wewe hao ni wamekodisha.
Hayupo hapa karibu.
Wewe waitwa nani?
Sylvia.
Sylvia. Haya, Sylvia,
Yes.
Sharon ako umbali wa kiasi gani? Ni mali unaweza ni mali unaweza mpelekea simu?
Mimi ni Hapana.
Ah, okay.
Mm.
Poa.
Kwa hivyo mnaishi pamoja?
Tuishi pamoja, ni beshte yangu tu huwa anatumia simu yangu.
Ah, okay.
Mm.
Sasa kuna jamaa
Mm.
alikuwa anataka kuongea na yeye, anaitwa Kevin. Sijui kama unamjua.
Eh, namjua.
Unajua huyo Kevin eh?
Mm.
Yeye ndiye ameleta kesi hapa Patanisho Radio Jambo.
Mm.
Sasa alikuwa anataka kuongea na yeye, lakini sasa kama unasema yuko karibu, sijui itakuwaje. Kevin
Yaani niko mbali.
na tunaelewa Kevin eh? Sami,
Yes. Yes.
Umesikia na Sharon ni kama yuko karibu. Huyu Sylvia ndiye ameshika simu.
Yeah, nimesikia.
Kwa hivyo unasemaje?
Ningependa nimuulize Sylvia.
Yes.
Hello.
Yes.
Utarudi mahali Sharon ako lini? When?
Sijajua hata, sijapanga kurudi huko. But nikirudi nitampea simu.
Juu nilikuwa nataka nisikie venye ameamua.
Mm.
Juu hiyo simu yako ndio alikuwa anatumia sana, simu yake imeharibika. Sasa nilikuwa nataka nisikie ameamua aje, ameamua kurudi ama ananisumbua tu na simu, nitoe akili yangu kwake.
Sawa, we fanya hivi. Hello.
Yes, nakupata.
Kuna nitapigia best yangu.
Hello?
Hello.
Nakupata.
Nasema nitapigia best yangu mwenye ako karibu na yeye then nimwambie ulikuwa unamtafuta.
Okay.
Mm.
Ni sawa.
Okay, kwa hivyo inaonekana Sharon yuko mbali eh? Kwa hivyo
Kama ako mbali na yeye.
Sylvia,
Yes.
na unajua huyu mtoto ambaye Sharon amezaa hivi karibuni ni wa nani?
Mimi aliniambia ati ni sijui ni wa huyu boy.
Boy mgani?
Huyu mwenye amenipigia huyu.
Huyu ambaye tunaongea naye, huyu Sami.
Huyu mwenye amewapigia. Sijui anatoka Nyakach ama sijui wapi.
Ah, okay. Kwa hivyo hiyo alikuambia, kwa hivyo ana uhakika ni wa huyu eh?
Mm.
Ah, okay. Hiyo pia tulikuwa tunataka kujua. Haya, kama hapatikani basi itabidi tukubali. Labda Sami, kama uko na maneno ambayo ungependa kusema, ambayo ungependa labda Sylvia ampelekee Sharon, labda maneno ya mwisho.
Yes. Okay. Okay, Sylvia.
Yes.
Mimi ningependa kukuambia je,
Mm.
ukiona Sharon ama ukimpata kwa hiyo simu yenye ulisema utamtafuta naye,
Yes. Mm.
mwambie tu huwa najua binadamu wanakosana, lakini akiamua kurudi nyuma niambie ataandaa kurudi
Mm.
ni sawa. Mi nimekubali arudi, lakini nataka before arudi
Mm. Mm.
aende nyumbani kwao
Mm.
nami nijipange. Akishaenda nyumbani kwao aniambie ako kwao, nami nijipange na nikuje kwao na tutengeneze maneno na nyanyake. Juu nilimtoa kwa nyanyake, sikumtoa kwao.
Mm.
Sijui mamake, sijui babake, juu mamake ni kama alitoroka vile babake alikufa. Sasa hapo hapo kwa nyanyake ndo najua.
Mm.
So aende hapo na mimi nitatoka hapa
Mm.
Na nirudi, nikisharudi Kisumu huko, alafu nijipange nikuje huko na tuongee, alafu nimtoe hapo sasa. Si ati namtoa tu direct na kuje kwangu, hiyo haiwezekani venye anataka. Juu yeye akili yake anasemanga nimtoe tu huko direct ya akuje, lakini mimi siwezi kumtoa direct akuje huko. Nataka atoke aende kwao, alafu mi nijipange nitoke huku ni travel nifike huko, alafu niende kwao tuongee, tutengeneze maneno, then ndio nimrudishe tuishi na yeye pamoja.
Sawa.
Haya.
Ya juu mi pia nataka nikae karibu na mtoto wangu na mtoto wangu pia apate upendo wa babake.
Hiyo ni ukweli.
Yeah, so hiyo ndio nilikuwa nataka. So ukimsikia tafadhali tujaribu, then ajaribu anipigie ama uniambie venye amesema. So nataka tu aende kwao, alafu tutengeneze maneno huko kwao. Sitaki nimtoe tu venye anatarajia, siwezi hiyo. Akienda kwao nitaenda kwao tuongee naye na wazazi, lakini akitaka nimtoe huko mahali yako huko Kericho, hiyo siwezi. So akijipanga aniambie.
Haya. Haya Sylvia.
Sawa, nitamwambia.
Haya Sylvia, sasa wewe ndio nimekuachia hii kazi, utapatanisha hawa wawili, sawa?
Sawa.
Haya, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na asante sana kwa kushika simu yetu eh.
Asante pia.
Haya, Sami, wewe pia asante sana kwa kuleta hii kesi yako, na nimesikia vile umeeleza Sylvia kwamba aambie Sharon wewe unataka kumchukua nyumbani kwao ikiwa umeamua kurudiana, si ndio?
Yeah. Hivyo.
Haya, asante sana na uwe na siku njema.
Nanyi pia.
We, okay, sijui kama huyu ndugu kwa sababu vile mambo inaendelea hapa, kwanza kabisa Sharon hatujampata, na pia uhakika kwamba huu mtoto ni wake, kwa ukizingatia kwamba amekuwa na mahusiano mengine pale. Ile uhakika pia huende ikawa labda na tashwishi kidogo, lakini cha muhimu ni kwamba huyu jamaa bado anapenda huyu mwanadada, na mwanadada pia ameonyesha nia ya kuweza kurudi pale. Sasa sijui ni ushauri gani tungependa kupatia huyu ndugu, kwa sababu yeye naye yuko tayari kurudiana na huyu mwanadada eh? Sasa sijui kama lazima adhibitishe kwamba ule ni mtoto ni wake ama kubali tu kwa sababu huyu mwanadada tayari ataambia marafiki kwamba huyu ndio babake mtoto ama namna gani. Hebu tuzungumzie hiyo patanisho baada ya habari za saa 3. Ikiwa kuna mafunzo ambayo unapata kutoka na hiyo patanisho, pia ningependa upige simu tuweze kuzungumza. Ikiwa labda ni ushauri pia ungependa kutoa kwa huyu ndugu, pia unaweza toa.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.
Karibu Radio Jambo msikilizaji, ni saa 2 na dakika 31 wakati ambapo naanza rasmi kitengo cha patanisho, na tayari nimesoma hii SMS ya patanisho, SMS ya leo ambapo huyu ndugu anasema, Radio Jambo, mimi ni Eric, naomba patanisho, mke wangu Beatrice alienda bila kukosana, na akanipatia namba ya Beatrice pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Eric, na sijui ni kwa nini anasema mke alienda bila
Idhini.
We raia, kuja uchukue simu yako bwana, wacha kukimbia. Ngoja kidogo, anatoka mbio kama mtu ya marathon. We kuja.
Hey, hello Eric.
Halo.
Habari asubuhi.
Mzuri.
Nafurahia sana hiyo ringback tone yako.
Ni gani papa?
Hiyo nasikia mtu anakimbia, anakimbizwa sijui na polisi ama sijui nani huyo. Hebu tuambie nini ilitokea? Naona umetutumia SMS ati mke alienda bila kukosana.
Bibi yangu.
Hebu zima hiyo radio kwanza. Kuna radio umefungua hapo, tafadhali zima. Kwa sababu
Wacha nizime.
zima, italeta interference, zima.
Halo.
Aya, umezima eh?
Nizima.
Aya, hebu tuambie nini ilitokea ndugu yangu.
Nitawaeleza vile kulikuwa.
Kwa ufupi eh?
Sawa. Ilikuwa mwezi wa 3. Dada bibi yangu, yani shemeji yangu alitembelea sisi kwa nyumba, walikuwa wamekosana na bwana yake. Mimi by the way niliwaambia niko na wanawake wawili.
Unawake wawili? Sasa huu ni wa kwanza ama wa pili?
Mdogo.
O, mdogo eh?
So tulikuwa tunakaa town. Sasa mimi vile dadake alikuja kwa nyumba kakaa nikatoka, akaniambia niende nyumbani kwa nyumbani huku kuna nyumba kubwa. Mimi ni hapa Kakamega. Nikaenda nyumbani, nikaishi nyumbani. Sasa nikarudi huko, nilikuwa naenda tu kutembea, ujue mimi sina kazi, nilikuwa na kazi, kazi yenyewe iliisha, tulikuwa tunaishi huko Wajir, Mandera huko. Sasa kazi ikaisha. Sasa nilikuwa natembea tu kwa hiyo sikuwa namsaidia yenyewe, sitaki nidanganye. Sasa dada yake kaa kwa nyumba, mimi nikaenda tu siku moja huko nikapata hakuna mtoto kwa nyumba, yeye mwenyewe ameenda kazini, mtu dada yake hayuko. So sasa mimi nikampigia simu nikamwambia niko kwa nyumba, wewe uko wapi? Akaniambia niko kazini. Nikamuuliza na watu mnaishi nao, akaniambia wameenda kanisani. Mimi kuangalia talini nikauliza hata majirani, akaniambia hawa hawaishi hapo, wanaishi kwao. Sasa yeye hiyo jambo kumfurahisha. Mwezi wa 7 hii akaniita kwao, nikaenda. Akaniambia kwao mbele ya watu ati wote tumeachana. Nikashinda sasa tunaachana kwa njia gani? Nimemkosea nini? Nikajaribu kuuliza shida, kao mkali, kao tu hivi hivyo, ni unajua na kuanga na sasa. Sasa hiyo siku alisa sikanipika nikalazwa hata mpaka usiku. Yaani pressure ikakuwa ni mingi. So sasa sikuelewa kitu yenye ilifanyika.
Mbona unacheka Bwana Ghost Mulee na huyu ndugu alipitia hayo masaibu? Haya, kwa hivyo unasema tayari ulienda kwao na akakwambia waziwazi mbele ya wazazi wake ama mbele ya umati eti mmewachana ama amekuacha.
Aniambie hivi mbele ya watu na ujue naye vitu zangu akawa ameenda nazo, unaelewa cost, mtu akienda na nguo zako nini viringota za ndani. So ujue mpaka kuwe na wasiwasi.
Alienda mpaka na nguo za ndani. Kwa hivyo kuna wasiwasi kwa nini ndugu yangu?
Sisi Waluhya ni sio vizuri mtu kwenda nazo.
Oh, kimila.
Kimila ya Waluhya sasa ujue naenda kufanyia nini?
Si labda naenda tu kutupa ndugu yangu, una wasiwasi ya nini?
Ujue kutupa? Si heri ya kupea mwenyewe utupe. Sasa hiyo ndo mataifa yenye nilipata. Sasa niko na wasiwasi, lakini ningependa kama tunaweza elewana na yeye. Hata miti tulikuwa tumeshakata, tunataka kujenga, mabati tumenunua, tunataka tujenge. Sasa mimi nilikuwa nataka mnisaidie kama na kurudi arudi.
Lakini kile ambacho kinanishangaza ndugu yangu, kama tayari alikuita kwao na akatangaza rasmi mbele ya kila mtu pale kwamba amekuacha ama mmeachana, mbona unataka kulazimisha tena? Si ukubali tu na upate mwingine?
Siwezi kulazimisha Bwana Ghost. Siwezi kulazimisha kosi yeye.
Kwa hivyo uamini vile alikuambia kwamba amekuacha?
Niliona ni mahasira.
Uliona ni hasira.
Alikuwa anaongelea kwa hasira.
Okay. Kama ni hasira basi wacha tumpigie simu. Unasema una miaka mingapi?
Mimi niko na 35.
Na yeye?
31.
31. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 10.
Miaka 10. Na mna watoto?
Mmoja.
Mmoja. Alienda na huyu mtoto eh? Okay, haya. Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh? Kwa hivyo usikate simu tafadhali na pia usifungue radio eh? Haya, shikilia kidogo tu, tunampigia simu. Halo Beatrice. Halo. Beatrice, habari gani?
Beatrice ametoka kidogo.
Ametoka kidogo?
Eh.
Kwani ameenda wapi?
Eh.
Na mbona umeweka radio juu? Wewe unaitwa nani?
Tunafanya naye kazi na ametoka kidogo.
Oh, mnafanya naye kazi eh? Halo mwanadada.
Eh?
Naomba upunguze sauti ya radio ndio maana tupatane vizuri. Punguza sauti ya radio.
Eh?
Naomba upunguze sauti ya radio.
Nimetoka karibu na radio.
Songa mbali kidogo ili tuongee, kwa sababu inaonekana unajisikiza kwa radio badala kunisikiza.
Nimetoka.
Umetoka eh?
Eh.
Sasa wewe unasema mnafanya kazi na yeye?
Eh.
Okay. Na umesikia hii kesi yao vile walikosana na huyu ndugu Bwana Eric?
Bado sijapata. Eh.
Si kwamba Beatrice yuko tu hapo kando nataki kuzungumza?
Ametoka kidogo, ameenda kidogo.
Wapi? Ameenda wapi kidogo?
Kwa duka tu.
Kwa duka gani? Mwanadada kwanza unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Margaret.
Margaret. Margaret, unajua nini? Margaret, unanipata?
Please enter the number you wish to call.
Unajua shida Margaret amefanya, wanasikiza radio.
Patanisho,
Sasa vile anasikiza radio ameweka juu, kwa hivyo tukiongea yeye anangojea jibu kwa radio.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na unajua yeye kuna delay fulani, ndio maana tupatane vizuri. Kwa hivyo hapo ninaleta shida. Na pia nahofia kwamba huenda Beatrice yuko hapo karibu hataki kuzungumza kwa sababu tayari anajua anazungumza hapa hewani. Kwa hivyo sijui itakuwaje. Bwana Eric, unanisikiza?
Naam. Nakusikia.
Kuna mwanadada ameshika simu ya Beatrice.
Sio yeye, nimesikia sauti sio yake.
Amesema yeye anaitwa Margaret, Na anasema yeye anafanya kazi na Beatrice. Na anasema Beatrice ameenda kwa duka, ameondoka kidogo.
Yeye huwa anatumwa kwa duka. Mahali pa wanafanya anatumwa kuleta vitu wana nini wanatengeneza hapo.
Kwa hivyo ni kweli huenda ameenda kwa duka, eh?
Anaweza kuwa ameenda kwa duka.
Kwa hivyo tukubali tu kwamba tutaweza kumpata, eh?
Sijui tufanyaje hapo Gidi.
Kwa sababu hatuwezi ngoja mpaka atoke kwa duka. Unajua patanisho pia ina masaa zake, lazima ishe kabla ya saa 3. Hatuwezi ngoja mpaka atoke kwa duka, ndugu yangu.
Okay.
Lakini kile ambacho nanishangaza tu bado ni wewe unasisitiza unataka kurudiana na huyu mwanamke na tayari alikuwa ashakwambia yeye amemaliza na wewe na alikuita kwao. Si ulienda kwao? Babake alikuwa?
Mimi sina baba wala mama pia, yeye hana baba.
Sio babako. Okay, nani alikuwa katika huo mkutano?
Tulikuwa tuna mama yake na mtu mimi nilikuwa nimetembea naye.
Na mamake. Na akakwambia waziwazi, ndugu yangu mimi sitaki mambo yako, nimeachana na wewe. Na sasa unamsumbua nini tena bwana Eric?
Ujue inaweza kuwa ilikuwa hasira inamfanya. Ujue hasira inaweza sababisha mpaka kuharibu vitu mingi.
Kama ilikuwa ni hasira, si angekuwa shatulia na shakupigia simu. Amewahi kukupigia simu kutoka Julai?
Yeye huwa tunaongea naye.
Anakuambia nini?
Yeye para ni nini tu, mara angali na hasira, ngoja kwanza hasira sitaisha tu.
Ndugu yangu, mimi sitakuficha, huyu mwanadada asha move on. Hata vile unasikia ameenda kwa duka ilhali wameweka Radio Jambo hapo nyuma. Hiyo ni wazi kwamba alikuwa hapo karibu, alikuwa anasikiza na ameamua hataki kuongea na wewe.
Kweli?
Huo ndio ukweli wa mambo, hatukufichi ndugu yangu.
Sasa Gidi naweza fanyaje?
Sasa si itabidi sasa wewe ukubali uendelee na maisha ama usikize maoni ya wanajambo?
Wacha nisikilize wanajambo. Lakini mahali penye ako angeenda na simu kwa duka tungeongea ingekuwa mzuri.
Sasa sisi sasa
Na ndugu yangu sina mke mwingine tena. Mbona unasononeka?
Sio unajua chota mwanamke wa pili. Unajua mwanamke wa pili unajua tu ni mapenzi yake vile huwa.
kwa hivyo huyo mke wako wa kwanza kupendi kama vile huyu wa pili alikuwa anakupenda.
Ukweli Gidi, huyu mdogo hata kama sina pesa yana nilimpea.
Sasa kwa hivyo wewe unataka mtu wa kukupatia pesa.
Sasa ujue mtu mwenye unaweza omba nisaidie kwa shilingi 10 anakupea, na mwenye hata uambie ni nataka pana ta shilingi 5 anakunyima. Sasa unaweza fuata mgani?
Kwa hivyo mke wako wa kwanza huwa hakupatii pesa na huyu mdogo ndiye alikuwa anakupatia pesa.
Na mawaidha.
Na Bwana Eric, kama unatafuta sugar mami.
Hapana. Mimi ni mahali penye niko, naomba tu Mwenyezi Mungu anirudishie yeye, kwa sababu yeye alikuwa mtu mwaminifu kwangu, alikuwa ananisaidia vitu mingi sana yenye ambayo hata ni kusema ukweli, uje waje nikuulize Gidi.
Wewe umeshapoteza yako ndugu yako ama mama yako ama nani wako.
Mhm.
Hiyo kitu inatoka kwa akili haraka kweli.
Mhm.
So ni sawa tu na yeye, yani ni kama nimepoteza mtu wa maana sana.
Mm. Okay, kwa hivyo nakuelewa Bwana Eric, na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Ikiwa labda nakusikiza, kwa sababu mimi nafikiri kwamba nakusikiza hata sasa hivi, kwa sababu vile tulipiga tu simu hivi haikuwa inashikwa, lakini kushikwa hivi tukasikia redio hapo nyuma. Kwa hivyo ikiwa nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia tafadhali? Hebu muongeleshe.
Mimi Piti, nakupenda na roho yangu yote na moyo yangu yote. Hata ulikuwa unajua mahali penye mimi naokea, wewe unanipelekea maji. Kama unanisikia tu saa hii, nakupenda kama maji na samaki. Sisi kukuacha ni nywele tu na kichwa vile inatembelea pamoja. Tafadhali rudi tusukume maisha, miti iendelee, maisha yaendelee. Nataka nikujengee nyumba, nikukatie shamba yako. Shamba unajua niko nayo kubwa Piti, tafadhali rudi. Ni hayo tu Gidi.
Haya, kwaheri na asante sana.